Mtu asije akadhani anatumia wallet tofauti akiwa na Tigo Pesa Mastercard Virtual Card. Ni wallet yako hiyo hiyo ya Tigo Pesa. Ndio maana ndugu yangu Samira anasema tujiachie. Yaani ni experience ile ile ambayo umezoea, unatumia pin yako ya Tigo Pesa, unatengeneza kadi, ukitaka kufanya payment hela inatoka kwenye akaunti yako ile ile ya Tigo Pesa kufanya hiyo payment kwenye mtandao wote ambapo upo. Kwa hiyo usidhani inabidi ukumbuke pin mbili mbili, uwe na wallet tatu tatu, hapana. Tumewezesha ili iwe very seamless, ni kwamba the same account ya Tigo Pesa inakuwezesha kupata huduma hii ya Tigo Pesa Mastercard Virtual Card. Asante.
Asante sana,
Tanzania. Na hii I exclude huduma yetu mpya tuna introduce leo ya Tigo Pesa Mastercard Virtual Card. Kwa hiyo as long as una app ya Tigo Pesa na una wifi popote pale ulipo duniani, services zetu zinaendelea kupatikana 100% kama uko Tanzania. Asante.
nashukuru sana
Mashirikiano yetu ya siku ya leo kati ya Tigo, Mastercard na Selcom ni katika kuangalia vile tunaweza leta digital ecosystem into Tanzania na tuweze kuleta uvumbuzi na kuweza kufikia Watanzania wote waweze kununua na kufanya purchases online wakitumia line yao ya Tigo, na at the same time wakiweza kuaccess network yote ya Mastercard duniani mzima. So mtumizi wote wa Tigo aweza kutumia hii ubunifu country yote anayosafiri. So in summary, leo ni siku muhimu sana kwa Mastercard, Tigo na Selcom kuja pamoja kuleta digital ecosystem into Tanzania na kuona tunavyoweza kufikia kila Mtanzania aweze kuaccess hizi services, na kwa huu ubunifu waweze kununua, kufanya purchases, kufanya Netflix, kuweza kununua vitu kwenye e-commerce market simply by kwenda kwa simu kutumia application ya Tigo ama kutumia *150# na wanaweza kupata hizi services. Yeah.
kwamba watatu hawa leo wameandika historia Tanzania ya kuzindua a virtual card. Naomba tupige makofi mengi sana. Sawa, kwa hiyo utatu huu.
Mpendwa mfanyabiashara, ni wakati mwingine wa kulipa kodi kwa awamu. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imerahisisha ulipaji kodi. Sasa unaweza kuwasilisha ritani, kulipa kodi yako kwa wakati pamoja na madeni ya kodi unayodaiwa kwa njia ya mtandao kupitia lango la mlipa kodi, yani taxpayer portal. Na kwa mfanyabiashara anayekadiriwa, anasisitizwa kufika katika ofisi ya TRA iliyo karibu ili kufanya makadirio na kulipa kodi kwa wakati. Kumbuka, awamu hii kodi inalipwa kabla au mnamo tarehe 31 Machi 2023. Tafadhali, ukiuza toa risiti, ukinunua dai risiti yenye thamani sawasawa na kiasi cha pesa uliolipa.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.